Waliokuwepo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. 13. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. 14. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Amina. Kumbe waimbaji ni kiungo ndani ya kanisa. Amina. Watu wanaoimba ni watu muhimu sana. Wao ndio wa kwanza kabla ya mchungaji, si ndio? Mfano mzuri tumeona leo asubuhi, si ndio? Asubuhi ni nani aliyekuwa wa kwanza kusimama madhabahuni? Nataka mtu mmoja niambie ni nani aliyekuwa wa kwanza kusimama katika madhabahu? Ndiyo. Tumesoma hapo. Waimbaji wao ndio wa kwanza kusimama patakatifu pa patakatifu, ambayo ni madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo waimbaji wakiharibu, basi ibada imeharibika. Waimbaji kwanza ndio watakaoanza kusimama na kuifanya ibada kuwa nzuri au ibada kuwa mbaya. Bwana asifiwe. Tunaona hapa walisimama wenye kupiga panda, walisimama wenye vinubi, walisimama wenye matarumbeta, walisimama wenye keyboard, walisimama watu wengi wakimwimbia Bwana. Amina. Ni watu waliopewa kusimama kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kusifu, kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Amina. Kumbe uimbaji ulikuwepo tangu mwanzo. Amina. Na Mungu wetu anauthamini sana uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana anasema Mungu yeye anapendezwa na kusifu na kuabudu. Na tena anasema yeye anaketi katika sifa. Kumbe Mungu wetu anataka kusifiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo waimba sifa, Mungu wetu anapendezwa na sifa. Bwana asifiwe. Tunaona watu waliosimama katika kumsifu Mungu kwenye madhabahu yake walikuwa ni watu gani? Nataka mtu mmoja aniambie. Watu walioimba katika madhabahu ya Mungu walikuwa ni watu gani? Walikuwa ni watu gani? Wa aina gani? Wazuri wa sura, wazuri wa maumbo, wenye sauti nzuri. Amina. Ndio hiyo niliyokuwa nataka. Watu waliojitakasa, watu walio safi, waimbaji wasio na mazoea ya kuimba kwa mazoea katika madhabahu ya Mungu. Amina. Walikuwa ni watakatifu, walikuwa ni waombaji. Sio tunasimama kumwimbia Mungu kwa mazoea. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Mungu anapendezwa na usafi wa moyo na unyenyekevu. Anasema tukimwimbia katika utakatifu, Amina, si ndio? Sio mimi ninasema, ni neno linasema. Amina. Anasema waimbaji au Walawi, Walawi ni waimbaji, walipokuwa wakiimba nyumba ya Mungu ikajawa na wingu kubwa. Utasimamaje kuimba huku ukiwa umejichafua, alafu wingu la Bwana lishuke? Hapana. Tunaiona ibada kuwa nzuri waimbaji watakaposimama na kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Mungu atashuka ili atuhudumie. Wako watu wengine wameingia katika nyumba ya Mungu. Kwa mfano, leo ni siku ya kusifu na kuabudu, wanahitaji watu wakamuone Mungu wao akiwahudumia. Atakaposhuka yeye atahudumia walio na shida mbalimbali. Kuna wagonjwa wamo humu wanahitaji kuponywa, walio na magonjwa sugu, walio na magonjwa ya kansa, walio na magonjwa ya kisukari, walio na magonjwa ya presha, walio na magonjwa ya degedege, walio na magonjwa ya aina tofauti. Lakini wako walio na shida katika ndoa zao, wako walio na shida katika afya zao, wako walio na shida kwenye kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Watahudumiwaje kama Mungu hajashuka? Ndio yale mazoea ya kutoka na kuingia ndani ya kanisa. Unaingia ndani ya kanisa pasipo kuhudumiwa na Mungu, na unatoka kama ulivyo. Na ndio maana wengi wanasema, mbona mimi nimeamua kuja kwa huyu Mungu lakini sijapokea kitu, sijapokea majibu yangu. Ni kwa sababu jinsi unavyomchukua Mungu kwa mazoea sivyo atakavyokuhudumia. Bwana asifiwe. Kusifu na kuabudu kunamfanya Mungu ashuke na kutuhudumia. Amina. Na ndio maana wakati mwingine wako wazazi ndani ya kanisa wamemjua Mungu, lakini bado wanalalamika, wanasema, mimi mbona ndoa yangu inayumba, mimi mbona watoto wangu wananisumbua, mimi mbona mateso ninayo mengi, mimi mbona magonjwa siponi. Leo kama mtumishi wa Mungu alivyosema katika madhabahu ya Mungu, anasema watu wengi sasa wamejaa magonjwa, wengine mpaka wameyaita ni magonjwa yao. Ukimwambia mbona hujaonekana katika ibada ya kusifu na kuabudu, anasema mimi ugonjwa wangu ulirudi, ugonjwa wangu, ugonjwa wako. Kataa magonjwa hayo ni ya shetani. Bwana asifiwe. Leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kusifu na kuabudu. Wewe uliyeingia na magonjwa, tegemea kupokea uzima kupitia kusifu na kuabudu. Wengine wako humu, wengine wanasifu, lakini yeye amekaa kutushangaa.
Utavukaje pasipo kumwambia Mungu na kumwimbia Mungu? Ungeanza manung'uniko, mwana wa Mungu, ungeanza kukufuru, ukasema Mungu ninayemtumikia ni Mungu yupi? Yeye aliyesema hata tuacha hata ukamilifu wa dahari, yeye aliyesema atatushika kwa mkono wake atatusaidia. Usingesimama na kusema hivyo, ungeanza manung'uniko. Bwana asifiwe. Kumbe tunapopita kwenye majaribu, tunapopita mbele yetu, tunapoona vizuizi, pengine ni vizuizi vya ndoa zetu, pengine ni vizuizi vya magonjwa kama nilivyosema, pengine ni vizuizi vya kusumbuliwa na watoto, pengine makazini mwetu vyao vyetu vimekaliwa na watu, pengine ni vizuizi vya kila aina, pengine vijana mna mateso, mnatafuta kazi hampati, pengine mabinti mna vikwazo vya kutokuolewa. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Lakini mfano mzuri tunaona hawa wana wa Israeli walipotoka kule kwa Farao Misri, walimwimbia Mungu katika roho na kweli, wakijua Mungu tunayemwimbia atafanya. Tunaona hawa wana wa Israeli walivuka huku wakiimba. Kumbe kuimba kunamfanya Mungu ashuke kwa haraka na kutujibu maombi yetu. Bwana asifiwe. Tusichoke kumsifu Mungu. Hata uwapo nyumbani, msifu Mungu. Wapo kwenye shughuli zako, usiache kumsifu Mungu. Kwenye biashara zako, msifu Mungu. Usinyamaze, mwana wa Mungu. Nyakati hizi tulizonazo ni nyakati za kumsifu Mungu, za kusema uzuri wake, za kuyasema matendo yake makuu, ya kusema mambo yake makuu anayotutendea. Bwana asifiwe. Asubuhi tumefundishwa na mtumishi wa Mungu kwamba vikwazo vilivyoko mbele yetu, alisema pengine kuna kitu hapo nimekisahau, lakini alisema sasa hivi shetani yuko kazini, yuko kazini ili kutunyamazisha wateule wa Mungu, tusisonge mbele, tusipige hatua, tukalie maneno. Biblia inasema zitambueni mbinu za shetani. Wana wa Mungu, zitambueni mbinu za shetani. Tunapopita katika majaribu, tunatakiwa tuimbe, tumsifu Mungu ili atufanyie. Bwana asifiwe. Hebu twende kwenye kitabu cha Mambo Nyakati wa Pili, twende katika kitabu cha Kutoka 15:1 hadi 5. Kutoka, tuone naye anasemaje. Kutoka 15 mstari wa kwanza hadi wa 5. Anasema hivi: ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndio jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu, walizama vilindini kama jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni Mungu wa sifa, si ndio? Ukimsifu Mungu, nimewaambia hivi, katika kumsifu Nyumbani nikiwa nafanya kazi zangu, tena kama siku hizi nafuga, yaani ni bize kwenye kuku, yaani ni bize huku ninaimba mpaka mchungaji anapokuja anasema mama yenu yuko humo, haya endelee. Bwana asifiwe. Lakini ninaimba huku nikimtafakari Mungu, huku nikitafakari matendo yake makuu aliyonitendea. Hivi nisingekuwa kwa huyu Mungu ningekuwa wapi? Hebu jamani, angalieni mfano mzuri ni leo. Leo ni siku ya ushindi, ni siku Mwokozi wetu ametuonyesha ushindi. Lakini watu wengine wasiomjua Mungu sasa hivi wako vilabuni, wako vilabuni, wengine wako kwenye mambo yao. Lakini sisi tunaomjua Mungu, tuliopata neema hii, tuko kwenye nyumba yake. Nilikuwa nawachekesha wamama fulani nawaambia hivi, isingekuwa Yesu leo tungekuwaje? Sijui tungekuwa tumevaa vimini sasa ndio kujirusha huko. Lakini ashukuriwe huyu Mungu aliye mzuri. Anasema tukimpenda yeye anatuheshimu. Leo tunaiona heshima yake. Na leo tuko nyumbani mwake kumsifu na kumwabudu. Na tumwambie Mungu asante kwa kutuwezesha kuona huu mwezi wa 4. Ni wengi wametamani. Kwani wewe ni nani ambaye uko mahali hapa? Kwani wewe ni nani uliyewezeshwa kuiona siku ya leo? Sasa sio tunapokwenda kumsifu Mungu, wewe uko kwenye kunitizama. Msifu Mungu ukimwangalia yeye Mungu ili akutendee, ili akutoe kwenye majaribu ulionayo. Amina. Mungu awabariki kwa neno hilo fupi. Karibu mtumishi nabii.
Jamani, makofi kwa ajili ya mama.